Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, je, vyombo vya habari viko huru kiasi gani leo ukilinganisha na mwaka mmoja uliopita? Ripoti mpya inayotetea waandishi wa habari inasema hilo bado lina mushkil. Na wadau wa habari wanakutana nchini Tanzania watakiwa kuacha kuangazia taarifa za majanga zaidi kuliko masuala mengine ya kimaendeleo.
Wale wakubwa wanaandika za kwetu kwa kina, lakini na vijichumvi kidogo.
Na wanaharakati wamekusanyika mbele ya mahakama kuu nchini Marekani baada ya nyaraka kufichuka zinazoonyesha kuwa haki ya kisheria ya kutoa mimba inaweza kuondolewa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani na kamati ya kulinda waandishi wa habari imetoa takwimu ambazo zinaonyesha waandishi wa habari wasiopungua 293 walifungwa jela kwa kufanya kazi yao katika mwaka wa 2021. Ni idadi ya juu kabisa kuwahi kurekodiwa na taasisi ya CPJ. Barani Afrika, waandishi wa habari 6 walifariki dunia kwa kufanya kazi yao. Nchi hatari kabisa barani Afrika kwa waandishi wa habari ni Burkina Faso, Somalia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Ethiopia. Lakini ni idadi ya waliofungwa barani kote Afrika ndiyo iliyokuwa kubwa sana, huku Eritrea, Ethiopia na Misri zikiongoza katika mwaka huo wa 2021. Ethiopia ni mojawapo ya taifa linalomulikwa sana. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya muda mrefu vimeacha mamilioni ya watu bila ya msaada muhimu na pia fursa ya kupata habari. Jimbo ambalo limeathirika zaidi na vita la Tigray limesalia bila ya kuwa na mtandao wa internet na mawasiliano ya simu tangu mwezi Julai mwaka jana. Mashirika ya haki za binadamu yalizilaumu mamlaka kwa kutumia amri za wakati wa vita kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Alhaji Chama Omar Matata na maelezo zaidi kuhusu athari ya vita ya uhuru wa kujieleza nchini Ethiopia.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe kaskazini mwa Ethiopia vimepiganwa zaidi bila watu kujua. Wakati risasi za kwanza zilipofyatuliwa mwaka mmoja na nusu uliopita huko Tigray, njia zote za mawasiliano, njia za simu na mtandao zilifungwa kwa wakati mmoja. Kwa sehemu kubwa ya vita, jimbo la Tigray limebakia halina mawasiliano na dunia. Hali hii imesababisha ugumu katika kuumbua vitendo kadhaa vya uvunjaji wa haki za binadamu dhidi ya pande zote zinazopigana, na kutokana na vizuizi vikali dhidi ya waandishi wa habari vya kuwazuia kufika hadi viwanja vya mapigano, vita na athari zake havikuweza kuripotiwa inavyopaswa. Lakini zaidi ya hapo, vita vimeacha athari yake katika uandishi wa habari na uhuru wa kujieleza nchini kote.
Even before the war, we as CPJ started to notice some worrying trends, and these included the resurgence of the internet shutdowns during times of political tension.
Hata kabla ya vita, sisi katika kituo cha CPJ tulianza kushuhudia mitindo inayoleta wasiwasi. Hii ni pamoja na kuibuka tena kwa kufungwa kwa mitandao nyakati za wasiwasi wa kisiasa.
But what we can say is that since the war has started, we have seen a magnification of these trends that we had already noticed.
Lakini tunachoweza kusema ni kuwa tangu vita vilipoanza, tumeshuhudia kuongezeka kwa tabia hii tuliyokwisha kuishuhudia tayari.
Numerous journalists since November 2020 have been taken and they've been held behind bars, sometimes for months on end without being formally charged with any crime.
Tangu tarehe 20 mwezi Novemba, waandishi wengi wa habari wamewekwa korokoroni kwa miezi mingi bila kufunguliwa mashtaka rasmi.
የአስቸኳይ ጊዜ አዋጅ ቁጥር 5
Katika mwezi wa Novemba mwaka jana, Ethiopia ilitangaza hali hatari ambapo waandishi wa habari wasiopungua 14 walikamatwa. Amri iliyotolewa baadaye iliondolewa na wengi wa waandishi hao wa habari waliachiliwa. Miongoni mwao ni Amir Aman, ripota wa shirika la habari la Associated Press, ambaye alikaa korokoroni kwa muda wa miezi 4 bila kufunguliwa mashtaka baada ya kuwahoji wajumbe wa kundi moja lililoitwa na serikali la kigaidi.
ብዙም አልወጣም። አልፎ አልፎም ከወጣሁ ከእሷ ጋር ነው እየጠበቅን ነው እንጂ I think ከሆነ ጊዜ ጀምሮ You cannot block ideas from coming out.
Huwezi kuzuia mawazo yasitolewe. Unajua, huu sasa ni wakati tofauti.
This is a different time now. You cannot keep stories away from the public.
Huwezi kuwaficha wananchi habari.
We are not a threat for the country.
Sisi sio kitisho kwa nchi.
What we are doing is our job.
Tunachofanya ni kazi yetu.
We cannot afford to have a system that is suffocating ideas.
Hatuwezi kuwa na mfumo unaoua mawazo.
We have tried it several times in the past and it never worked.
Tumejaribu mara kadhaa katika siku za nyuma na kamwe haukufanya kazi.
It never helped.
Isipokuwa tu wakati mfupi wa matumaini mwaka 2018 wakati waziri mkuu wa sasa Abiy Ahmed aliposhika madaraka, Ethiopia imekuwa ngumu kwa waandishi wa habari, na kwa nchi inayotamani amani na uponyaji, kuzuia mtiririko huru wa mawazo na habari kunaweza tu kuchelewesha kufikia lengo hilo. Chamomari Matata, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili kufuatilia kwa karibu kabisa kuhusiana na kuadhimisha kwa siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Tukisalia katika swala hilo hilo la uhuru wa vyombo vya habari duniani, maadhimisho hayo, kauli mbiu mwaka huu ni uandishi wa habari na changamoto za kidijitali. Jijini Arusha nchini Tanzania, wanahabari, wadau wa sekta ya mawasiliano wamekutana kujadili mafanikio na changamoto zinazokabili tasnia ya uandishi wa habari barani Afrika. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka waandishi wa habari kuacha kuzungumzia migogoro na maovu yanayoikabili Afrika na badala yake kujikita zaidi katika amani na maendeleo. Roncliffe Odit amehudhuria kongamano hilo na ametutumia taarifa hii kutoka Arusha.
Maadhimisho ya mwaka huu ya uhuru wa vyombo vya habari yanafanyika hapa Arusha, Tanzania, yakiwa yameandaliwa na Jukwaa la Wahariri Afrika Mashariki. Kauli mbiu ni wanahabari katika enzi hizi za kidijitali na changamoto zinazojitokeza. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefika hapa kusisitiza tu ushirikiano wa serikali yake katika kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari, lakini amewataka wanahabari kuhakikisha kwamba kazi zao zinamulikia zaidi ufanisi unaojitokeza Afrika badala ya kuangazia changamoto, matatizo na mambo ambayo yanapaka tope bara Afrika.
Uhuru wa habari hauchagui mipaka, kwamba tunaona nchi zilizoendelea zinaandika habari za nchi zisizoendelea, nchi tajiri zinaandika habari za nchi maskini, nchi maskini nazo zinaandika habari za nchi kubwa, lakini uandishi wetu unakuwa tofauti. Wale wakubwa wanaandika za kwetu kwa kina, lakini na vijichumvi kidogo. Lakini habari zile wanapewa na nani? Na nyinyi ambao wengine mnajiita maagent, mawakala wa vyombo vile, mnazitoa wenyewe. Yaani sasa na kusema mimi Mtanzania, lakini ngoja nijivue hii nguo ya juu nibakie na t-shirt nikwambie nilivyo ndani. Lakini yule kule hajivui yeye akakupa wewe. Atakupa kile unachopaswa kukisikia. Mengine ambayo hupaswi kusikia hakupi.
Maadhimisho haya hapa Arusha hayakuwa kwa ajili ya taifa la Tanzania peke yake. Wadau wa fani hii ama sekta hii ya wanahabari kutoka mataifa zaidi ya 50 kote barani Afrika walikuwa hapa, wengi wao wakiwa ni wawakilishi wa taasisi zinazosimamia uhuru wa vyombo vya habari. Churchill Otieno ni rais wa Jukwaa la Wahariri kutoka Kenya, ambaye yeye amesisitiza umuhimu wa kushirikiana katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati na kote barani Afrika ili kuhakikisha kwamba umoja huo unahimiza zaidi upatikanaji wa uhuru wa vyombo vya habari.
But we hold it dearly, those of us in media, that there cannot be economic progress in a sustainable way without there being freedom of expression.
Sisi kwenye tasnia hii tunasisitiza kutoka ndani yetu kwamba hakuwezi kuwa na ufanisi wa kiuchumi katika mataifa yetu bila kuwa na uhuru wa kujieleza na uhuru wa habari.
Economies only thrive where ideas find free market, and those ideas are only expressed in words mostly.
Uchumi unakuwa tu katika mataifa ambayo yanaendeleza uhuru wa kuelezea mawazo huru, na mawazo hayo yanaweza tu kuelezwa kwa maneno, na sisi tuna vyombo vya habari ambavyo lazima tuviruhusu kuwa huru majumbani mwetu.
And we have the channels, and we must enable those channels in our own homes, in our own domestic spaces.
Wakati wadau wa tasnia hii ya wanahabari wakiondoka hapa Arusha, Tanzania, matumaini yao ni kwamba yale yote yaliyojadiliwa hapa sasa yatakwenda kuwasilishwa kwa serikali zao mbalimbali na kwamba serikali hizo zitakuwa na uharaka au wepesi wa kutekeleza maudhui hayo. Roncliffe Odit, BBC, Arusha, Tanzania.
Na tutaichambua siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yako mubashara kupitia Facebook na hali kadhalika YouTube. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Kwa mara ya kwanza Tanzania imekuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari barani Afrika, na mwaka huu BBC imezungumza na baadhi ya wahariri wa habari kutoka nchi za Afrika Mashariki kutaka kufahamu hali ya uhuru wa habari kwa sasa. Mwandishi wetu Lulu Sanga ametuandalia taarifa hii.
Kumekuwa na hali ya kuminywa kwa uhuru wa habari katika nchi za Afrika Mashariki. Matukio ya unyanyasaji dhidi ya waandishi wa habari kama vile kukamatwa na polisi, kutekwa au hata kuuawa wakiwa kazini yamekuwa ni sehemu ya changamoto ambazo waandishi wa habari wanakabiliana nazo mara kwa mara.
Tunapokwenda kwenye editorial zetu, editorial zetu zina sura gani? Ni editorial ambazo zina men domination, kwamba ni wanaume tu wanajadili issue ya kutoa next publication, kutoa habari ya saa 2, kutoa habari ya saa 1, habari ya saa 12. Ni wanawake wapo humo. Kwa lazima tuwe mchanganyiko ili sauti zote zisikike, kwa sababu jamii yetu ni mchanganyiko.
Sio lazima kuwe na harassment, lazima kuwe na prosecution ama persecution ya journalist. Ukikubali ya kwamba kuna kila mmoja anafanya kazi yake na kukuwe na tolerance ya juu for example, na ukicriticize mtu sio lazima haupendi kazi yake. Hiyo ni hali ya wanahabari, hiyo ni hali ya media.
Pamoja na kukosolewa kwa muda mrefu, sheria zinazokandamiza na kuminya uhuru wa habari katika ukanda huu bado zimeendelea kuwepo. Kumekuwa na maoni mbalimbali kutoka kwa viongozi wa serikali kuhusu suala la uhuru wa habari. Lakini waandishi wa habari wao wanataka nini hasa kifanyike ili kuimarisha na kufanya mazingira ya taaluma yao kuwa bora zaidi?
Hatusemi sisi tupate uhuru ambao sisi hatuko guided. Maana kuna watu wanaweza kudhani kwamba sisi vyombo vya habari tunadai kila kitu kiwe huru, tufanye tutakavyo bila kuwa na mwongozo. Kama sheria, neno sheria pengine linawakera watu, basi tuwe na mwongozo. Kwa sababu hata kwenye kompyuta wakati unafanya designing and layout kuna kitu kinaitwa guidelines, kwamba text ukiweka nje inakurudisha ndani. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba sheria ziwepo, lakini ziwe media friendly.
Tanzania ni nchi iliyoshuhudia mabadiliko makubwa ya kisiasa hivi karibuni. Vipi kuhusu mabadiliko katika sekta ya habari? BBC imezungumza na msemaji mkuu wa serikali nchini Tanzania, Gerson Msigwa, juu ya madai ya unyanyasaji wa wanahabari na msimamo wa serikali ya Tanzania.
Kwanza sisi kama serikali hatupendezwi na vitendo vyovyote vya kumnyanyasa mwandishi wa habari, iwe ni kwa kuingilia uhuru wake ama kumwathiri yeye mwenyewe. Ni swala ambalo halikubaliki na ni makosa kwa mujibu wa sheria. Tutambue kutofautisha kati ya kazi zetu za uandishi wa habari za kiweledi na kuvunja taratibu. Huwezi mwandishi wa habari ukaenda kuandika habari ambayo kesho inawatoa watu majumbani na mapanga kwenda kukatana, halafu tukichukua hatua unasema tumeingilia uhuru wa vyombo vya habari. Hapana.
Sheria kama ya huduma za habari ya mwaka 2016, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na sheria ya kupata taarifa na kanuni zake ya mwaka 2016 zinatajwa kuwa sababu kuu ya kuporomoka kwa uhuru wa habari na kujieleza. Wanataaluma ya habari wanaamini kuwa hali itaendelea kuwa mbaya hadi pale sheria hizi zitakapobadilishwa ama kufutwa kabisa na kutengenezwa sheria ambazo ni rafiki kwa tasnia. Lulu Sanga, BBC.
Namna sasa tusikie maoni ya watu kuhusu vile wanavyochukulia vyombo vya habari.
Saizi kuna uhuru wa waandishi wa habari. Habari wanazotupa saizi ni tofauti na zile ambazo walizokuwa wanatupa kipindi cha nyuma. Saizi tunaona wana uhuru. Kwa hiyo yale wanayotupa tunapendezwa nayo saizi.
Kipindi cha nyuma vyombo vya habari vilikuwa vinaminywa, tulikuwa hatuoni bunge live, ila kwa sasa tunashukuru, tunaona bunge live, tunaona kitu ambacho tumewatuma wawakilishi wetu kutuwakilisha bungeni, maoni yetu, hoja zetu, changamoto tunazozipitia kwenye mitaa yetu, tunasikia zile wanavyoziwakilisha, tunafurahi.
Tunapata vizuri na taarifa tunapata kwa asilimia kubwa. Kwa kweli tunapata habari za ulimwengu kwa wigo mpana kidogo na katika mazingira kidogo ya uhuru kwa nafasi kwa maanake. Na kwa kweli tunapata vitu ambavyo kidogo vinatupa hamasa na vinatufanya tuelewe kwamba dunia yetu inakwendaje kwa sasa, kulingana na jinsi ambavyo vyombo vya habari vimekuwa huru kwa sasa.
Maoni hayo ya Watanzania kuhusiana na wanavyotizama kazi zetu za uandishi wa habari. Tuungane na mchambuzi wa masuala ya habari barani Afrika Richard Mgamba akiwa Kibaha, mkoa wa Pwani nchini Tanzania, kulitazama kwa karibu zaidi. Karibu sana Bwana Mgamba, labda tuanze na kauli iliyotolewa na rais wako wa Tanzania kuhusiana na uwasilishaji wa taarifa. Kama mwandishi wa habari unasemaje kuhusiana na hiyo ya kusema kwamba kauli hiyo ya rais?
Kwanza tukubaliane kwamba kuna vitu vinne vya msingi sana kwenye swala la uhuru wa habari. Moja ni haki, pili ni wajibu, tatu ni mipaka na nne ni weledi. Kwamba uhuru wangu nilionao unaishia pale wa kwako unapoanzia, na hakuna uhuru kokote duniani 100%. Sisi wote ni waandishi wa habari, wengine siku hizi tumestaafu, tumeshuhudia vitu hivi, na tunapozungumza wajibu, unachokiandika, kukitangaza au kukiweka kwenye mtandao, unawajibika kwa kile ulichokiandika. Kuna lazima kuwe na dhana ya accountability na responsibility. Sasa tunaporudi kwenye kauli ya rais aliyozungumza leo, nadhani kuna issue mbili hapa, lazima tu balance. Afrika kwa miaka mingi tunaonyeshwa kama bara ambalo lina majanga, lakini miaka hivi karibuni kumekuwa na concept ya development journalism, kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukapromote green revolution, kwamba watu wawekeze kwenye kilimo. Ukiangalia bara la Afrika tuna watu bilioni 1 karibia nukta mbili, lakini tunaongoza kwa kuagiza chakula.
Lakini Bwana Mgamba, hiyo ina maana kwamba masuala ya majanga sasa kama wa Afrika tusizungumzie kabisa au?
Hapana, usinilishe maneno, nimesema you have to balance. Katika dhana ya kubalance, mimi ni muumini wa vitu hivi kama ulivyo wewe. Nimekuwepo, tumekuwa na wewe muda mrefu kwenye field. Kinachotokea, na huu mjadala sio wa leo. Mjadala huu unaitwa negative reporting ya Africa, the narrative ya Africa. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiportray Africa ipi. Sasa ni vizuri tukazungumza kuna corruption, lakini ni vizuri vile vile kusema kwamba pamoja na corruption kuna maendeleo labda yamefanyika, kama kweli yapo uyaseme kwa uzito ule ule unaotumia kusema swala la corruption. Kwa mfano leo hii Salim, mtu akiandika anasema kuna wasichana wanaojiuza Wayo, Sinza, inakuwa habari kubwa sana. Kwani hamna madanguro Ulaya? Mimi na wewe tunajua, tumesafiri. Tunapozungumza, nimesikiliza hapa Ethiopia waandishi wanazuiwa, Marekani vita ya Iraq, subiri kidogo hapo, kwenye vita ya Iraq Rageh Omaar alilazimika kuondoka kule, alikuwa mwandishi maarufu wa BBC kutoka Afrika kwa sababu jeshi la Marekani alikumtaka.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo kuna swala la kuhakikisha.
Hawa ni wakubwa, ni waumini wa uhuru wa habari. Ndio maana nasema mambo haya yanahitaji kwanza uwe na equation, mlinganyo ulio sahihi.
Naam.
Unaripoti pande zote za shilingi, mema na mazuri.
Nashukuru sana kwa hiyo. Labda najua tuna dakika 3 tu Bwana Mgamba, na swala hili ni pana sana.
Ndio.
Kwa kifupi tuangalie swala hili jipya la wanaita citizen journalism, waandishi wa habari raia, kwa sababu ya kuwepo na mitandao ya kijamii. Hii ni changamoto kubwa kiasi gani kwa katika tasnia ya uandishi wa habari?
Ndio maana nimezungumza neno la weledi kwamba mimi na wewe tulipokuwa tunafanya hizi kazi, we bado umebaki huko, una misingi, una miiko, una maadili yanayokuongoza. Je, hiyo citizen journalism, sisemi iwe regulated kwamba mwende kuwapangia waandike nini. Je, wanaweza kuwa equipped, empowered, wajue kwa mfano gari imepata ajali, unaonyesha picha za marehemu wakiwa na utu bila hata kuomba radhi wale unaowawekea mtandaoni, hata kama ni uhuru wa habari, is it really fair? Kwa hiyo mimi nadhani citizen journalism ipo, itaendelea kuwepo na inazidi kukua. Wanasaidiwaje kuwa accountable, kuwa professional? Ndio dhana ya weledi inapokuja. Hawa ni watu muhimu sana, lakini wanahitaji kusaidiwa ili waweze kufanya kazi ambayo itakuwa, kwa sababu wana impact kubwa sana.
Naam.
Tutake tusitake, ni jeshi linalokuwa usiku na mchana kwa sababu ya teknolojia.
Nashukuru sana Bwana Mgamba. Shukran sana. Mtangazaji mkongwe huyo, mwandishi mkongwe. Shukran sana. Muda umetupa mkono, lakini kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Mgamba huyo akizungumza nami kutoka Kibaha, Tanzania. Matangazo ya radio, kumbuka unaweza kuyapata Jumatatu hadi Ijumaa asubuhi katika Amka na BBC, Dira ya Dunia jioni, matangazo ambayo utasikia kupitia radio wa shirika. Baadhi yao ni Radio Free Africa na Radio 1 za Tanzania. Pia tupo katika bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanamgambo wenye silaha nzito wameshambulia kambi ya jeshi nchini Somalia yenye wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika. Kundi la Al-Shabaab limesema kupitia taarifa yake kuwa limeua zaidi ya wanajeshi 170 kutoka Burundi. Wamesema pia wamechukua udhibiti kamili wa kambi hiyo iliyopo zaidi ya kilomita 100 kaskazini mashariki mwa mji mkuu Mogadishu. Madai hayo ya Al-Shabaab kuhusika na tukio hilo hayajathibitishwa. Kiwanda cha kwanza kabisa barani Afrika cha Chanjo ya COVID huenda kikafunga shughuli zake kutokana na ukosefu wa soko. Kampuni ya dawa ya Aspen Pharmacare ambayo imekuwa ikitengeneza chanjo ya Johnson and Johnson katika jimbo la Eastern Cape sasa inakabiliwa na hatari ya kufungwa. Hatua hii inakuja wakati idadi kubwa ya watu wa Afrika hawajapata chanjo. Na waokoaji wanaharakisha kujaribu kuokoa wachimbaji wanane waliokwama kwenye mgodi wa madini ya zinc ambao unaendeshwa na Canada nchini Burkina Faso. Tukio hilo limetokea kufuatia mafuriko wiki mbili zilizopita katika eneo la Perkoa magharibi mwa mji mkuu wa Ouagadougou. Wachimbaji wawili kati ya hao ni kutoka Tanzania na Zambia na wengine sita ni kutoka Burkina Faso. Serikali ya nchi hiyo imeanzisha uchunguzi na kuwataka mameneja wa mgodi huo kutotoka nje ya nchi. Rais wa Marekani ametoa wito wa kulinda sheria inayoruhusu utoaji mimba baada ya taarifa kufichuka zikionyesha kuwa mahakama ya juu kabisa itaondoa kabisa sheria hiyo. Mamilioni ya wanawake kote nchini Marekani wanaweza kupoteza haki ya kisheria ya kutoa mimba. Zawadi Machibi anatueleza zaidi.
Wanaharakati wanaopinga na kuunga mkono utoaji mimba wakiwa mitaani mjini Washington jana usiku. Kufichuka kwa nyaraka hizi kunaonyesha kwamba kuruhusu kutoa mimba kisheria kunaweza kufikia tamati sasa.
Hawawezi kupokonya hili, sijali nitakachoweza kufanya, lakini hawawezi kufanya hivyo Washington DC na hawawezi kufanya hivyo kwa Marekani. Sisi ni wengi zaidi kuliko wao.
I'm very passionate about being pro-life, and I'm just here as an
Nina hamasa kubwa kuhusu kupigania uhai, naunga mkono uhai. Na niko hapa kushuhudia hali itakuwaje na kushuhudia historia kwa sababu ni jambo kubwa. Nyaraka za mahakama ya juu zaidi nchini humu zilifichuliwa na hilo ni jambo kubwa kuona uamuzi wa Roe versus Wade kimsingi unapinduliwa.
potentially overturned.
Kufichuka huko bila shaka kumekuja kutokea hapa. Mahakama ya juu zaidi nchini Marekani inaweza kimsingi kubadilisha uamuzi uliofanywa katika kesi ya Roe dhidi ya Wade iliyofanyiwa uamuzi mwaka 1973 na kuruhusu utoaji mimba. Lakini yote haya bado hayajathibitishwa. Kutoa mimba imekuwa ni jambo linalowagawa watu wa Marekani kwa karibu nusu karne sasa. Kura ya maoni ya karibuni kabisa iliyofanywa na kituo cha utafiti cha Pew kwa watu wazima nchini Marekani imekuta kwamba asilimia 59 ya watu wazima wanaamini utoaji mimba uruhusiwe kisheria, huku asilimia 39 ya watu wazima wanaamini utoaji mimba uharamishwe kabisa au kwa kiasi. Zawadi Machibya, BBC.
Na mzozo wa Ulaya, majeshi ya Urusi yamerudia kushambulia kituo cha vyuma cha Azovstal kilichopo Mariupol. Serikali ya Urusi imewalaumu wanajeshi wa Ukraine kwa kuvunja mkataba wa kuacha mapigano na kushika nafasi za kufanyia mashambulio. Wanawake karibu 100 pamoja na watoto wamehamishwa kutoka kituo hicho siku ya Jumapili wakati usimamishaji wa mapigano ukiendelea. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Uingereza huyo hapo Boris Johnson amehutubia bunge la Ukraine kwa njia ya mtandao. Ameueleza upinzani wa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi kuwa hatua bora kabisa iliyochukuliwa na Ukraine. Amesema pia nchi za magharibi zilifanya makosa kutowasaidia wananchi wa Ukraine mwaka 2014 wakati Urusi ilipoichukua Crimea. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.